Karibu sana mwenyekiti. Barikiwa sana.
Asante. Hii sio ya kwangu. Nawashukuruni, naomba wote mketi tafadhali. Na nawashukuruni sana kwa kwanza kwa mwaliko. Tarehe 2 Oktoba iliyopita mlinialika kuja Kibamba kuja kuzungumza habari ya uchaguzi wa mitaa. Na leo takriban miezi 4 na nusu baadaye mmenialika kwenye Kibamba Day. Na washukuruni kwa mwaliko. Na tumshukuru Mungu tumekutana tena. Na washukuruni kwa upendo, na washukuruni kwa maombi, na washukuruni kwa imani, na washukuruni kuwa watu ambao mmenipendelea sana katika maisha yangu haya. Kwa kawaida ningewashukuru kwa zawadi mlizonipa, lakini naomba nizielezee kidogo. Leo nimeamka nimekabwa na gout kali kweli kweli. Yaani kitembea ni miguu inawaka moto. Kwa hiyo ukinipa zawadi ya mbuzi kama mlivyofanya leo, yaani mnaniombea balaa. Kwa hiyo hao mbuzi mtawachukua, wataenda kula wengine bwana. Mimi mbuzi wananisumbua sana siku hizi, lakini nawashukuru all the same. Siku nyingine mkitaka kunipa zawadi, mkumbuke kwamba mimi na mbuzi sio marafiki tena. Nawashukuruni sana wanachama na wananchi wa Kibamba. Nimewaona ndugu zangu humu, nimewaona kina Mama Comfort. Mama Comfort, simama bana, watu wa kuona. Mama Comfort ni mama yangu wa Kibamba. Kama mnamfahamu Mzee Magabe, basi Mama Comfort ni sehemu ya familia ya Mzee Magabe, wakwe zangu wa Kibamba. Nimefurahi sana mama, kamsalimie baba. Nimefurahi kuwaona, muona shemeji yangu wa Kibaha. Ndio hivyo, ukija sasa sinabidi utambulishwe. Nimemuona mpwa wangu wa Kiluvya, Alu. Alu ni mama yangu. Ukisikia mtu anaitwa Alu anayenihusu, jua ameitwa jina la mama yangu. Nimefurahi, nimemuona binamu yangu mmoja anaitwa Edi Mukaku. Asante sana kaka. Na nimefurahi, nimewaona marafiki wengi sana wa Kibamba. Na washukuruni sana.
Sasa baada ya shukrani, naomba mniruhusu niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mnaendelea kuifanya. Kabla ya kuja hapa, nimepelekwa kuona eneo ambalo mtajenga ofisi yenu mpya ya chama ya jimbo la Kibamba. Kama nitakuwepo siku mnaweka jiwe la msingi au mnavunja ule udongo, nitafurahi sana mkinialika. Na kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti umetaja watu wema walioweka mkono wao wa baraka kwenye hiyo shughuli, na mimi hujanitaja manake simo, naomba na mimi mseme nimo, na nitachangia milioni 1 katika hiyo shughuli, ili siku nyingine mkiwataja na watu wema na mimi ni wemo. Nawapongezeni sana. Kuna maswala ambayo nafikiri yanahitaji majibu, sitaki kusema mepesi, lakini ni majibu ambayo hayana mgogoro. Maswala yote yanayohusu utaratibu wa kujiunga na chama, kadi na vitu kama hivyo tunayafanyia kazi, na nimeambiwa kwamba wiki ijayo tutafanya uzinduzi mkubwa wa mpango mzima wa Chadema Digital, mpango mpya, mkakati mpya, pamoja ukienda sambamba na mpango wa kutafuta fedha za chama. Nisiwadanganye, tunahitaji fedha kwenye chama za kufanyia shughuli. Tuna upungufu wa kutisha wa fedha kwa ajili ya shughuli za chama. Kwa wiki ijayo nimeambiwa kwamba tutafanya huo utaratibu wa namna ya kupata fedha za chama. Msiniulize mwenyekiti umekuta nini huko ulipoingia, kwa sababu sitajibu, na sitajibu kwa sababu jibu halitakuwa zuri sana. Nahitaji fedha kwa ajili ya shughuli za chama. Na fedha lazima zitokane na sisi wenyewe. Sisi tukitaka kukiita hiki chama ni cha kwetu, lazima fedha za kukiendesha zitokane na sisi wenyewe. Na kwa maana hiyo, hii kazi ambayo mnaifanya ya kujenga ofisi ya chama, nafikiri ni muhimu tukaifahamu umuhimu wake. Hiki chama huwa kinaendeshwa na wanachama. Hiki chama hakiendeshwi na hakijai kuendeshwa na mtu mmoja. Naendeshwa na nguvu zenu. Na mfano mzuri na ushahidi mzuri ni hiyo ofisi ambayo mmeenda kunionyesha mahali ambapo mtaijenga. Na hilo ni jambo jema, Mkiacha kukichangia chama, mkaacha kichangiwe na watu fulani fulani, sio chenu, inakuwa sio chenu. Watakuja watasema tunataka hiki au kile, kwa sababu sisi ndio tunaotoa pesa. Sawa sawa. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana tusije tukaruhusu huo moyo wa kujitolea kwenye shughuli za chama ukafa. Ukifa na chama hakitakuwa chetu. Niwapongezeni kwamba hiki chama hamjaruhusu kifike huko. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba niruhusu mengine kama nitayasahau mtaniambie, lakini nataka nizungumze hiki ambacho kwa maoni yangu ni kitu cha muhimu sana, na nataka tuelewe umuhimu wake na tukielewe sawasawa, tukielewe chote. Ukiulizwa na mtu yeyote mahali popote uweze kujibu, kwa sababu jambo usilolielewa ni kama usiku wa giza, sio? Ukilielewa nusunusu vile vile, jambo ukilielewa nusunusu vile vile haiwezi, inakuwa kama saa jua linapozamazama hivi, kunakuwa na giza giza. Tunaelewana? Tunahitaji kuelewa maswala haya makubwa tunayoyazungumza, kuyaelewa sawasawa, na tukiyaelewa sawasawa tutawaelimisha na wengine, na tukielimisha wengine tukawa wengi zaidi, tutaweza kuyatekeleza hayo tunayohitaji kuyatekeleza. Jambo lenyewe ni hili ambalo sasa limekuwa kwenye mdomo wa kila mmoja wetu: no reform, no election. Bila mabadiliko, reform ni mabadiliko. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hii hoja ni kubwa ajabu, na napata wasiwasi kwamba hatujaielewa sawasawa, na tusipoielewa sawasawa hatutaweza kuielezea na kuielimisha kwa wengine inavyotakiwa. Kwa niruhusuni nizungumze kidogo kwa kiasi juu ya hili jambo ambalo sasa ni kauli mbiu ya kila mmoja wetu. Ni vizuri ni kauli mbiu ya kila mmoja wetu, ni bora kila mmoja wetu aelewe hicho anachokisema kila anapoenda kwenye kikao cha chama. Kwa nini tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Kwa nini? Tuanzie hapo, kwa sababu ni muhimu kujua kwa nini. Usiende kwenye jambo usilojua maana yake, usilojua sababu yake. Ukiambia wewe, kwa nini unasema kusiwe na uchaguzi, kama hujui utajikanyaga kanyaga tu, utaanza kusema wahuni tu hao, wahuni hatu hawa sio jibu. Unatakiwa uwe na nini? Uwe na jibu sahihi. Kwa nini bila mabadiliko hakuna uchaguzi? Jibu rahisi na sahihi ni kwamba kwa utaratibu tulionao katika nchi hii kwa sasa, utaratibu wa kikatiba, utaratibu wa kisheria, utaratibu wa kikanuni, Utaratibu wa kiserikali, kwa utaratibu tulionao sasa hivi, uchaguzi hauwezekani tena. Uchaguzi kwa maana ya uchaguzi ulio huru na wa haki hauwezekani tena. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, hauwezekani tena kwa sababu ya utaratibu tulionao. Ndio maana tunasema bila mabadiliko ya utaratibu huu hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi. Sasa ndugu zangu, nataka niwape takwimu zinazoonyesha kwamba haiwezekani tena. Haiwezekani tena. Na takwimu ninazowapa unaweza hata wewe ukaziona kwenye hiyo simu yako, kwenye huyo mchina wako. Ukigoogle matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, 2019, 2024 mwaka jana, utakutana na hizi takwimu ambazo nataka niwape. Takwimu za chaguzi hizi peke yake kwa miaka 10 ambayo imeishia mwaka jana Novemba 27. Kwa tuanze na za mwaka 2014, miaka 10 iliyopita. Na hizi takwimu ni takwimu za serikali, za TAMISEMI. Kwa hawawezi wakasema tumezipika. Hawawezi wakasema tumezipika. Ni takwimu za hizi ni takwimu zao. Naomba maji yangu ya kunywa. Sasa mwaka 2014, miaka 10 iliyopita, tulifanya uchaguzi. Tulifanya uchaguzi wa vijiji na mitaa. Kwenye ule uchaguzi kulikuwa kwenye vijiji, nianze na vijiji. Kulikuwa na vijiji 11,748 vilivyofanya uchaguzi. 11,748. Baada ya uchaguzi ule, nazungumzia miaka 10 iliyopita. Kwenye uchaguzi ule CCM walishinda. Walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 9378, ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 79.81, takriban asilimia 80. Kwa walishinda asilimia 80 ya nafasi zote za vijiji. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema tulikuwa wa pili. Chadema ilipata wenye viti wa vijiji 1754, takriban asilimia 15 ya wenye viti wote. Kwa hiyo ukijumlisha asilimia 80 ya CCM na asilimia 15 ya Chadema, hivi vyama viwili vilikuwa na asilimia 95 ya wenye viti wote wa vijiji. Asilimia 5 iliyobaki waligawana hao wengine. Sawa sawa? Tunaelewana?
Lakini kumbuka hizo takwimu, Chadema ilikuwa na wenye viti 1754 kati ya 11,748, asilimia 15. Kwenye mitaa hiyo ya kwanza ilikuwa ya vijiji. Kwenye mitaa CCM kwanza kulikuwa na mitaa 3875 jumla nchi nzima. CCM walishinda tena mitaa mingi, walipata mitaa 2583 sawa na asilimia 66.66, roughly asilimia 67 ya mitaa yote. Hii ni miaka 10 iliyopita, waheshimiwa. Sisi wa Chadema tulipata mitaa 980 kati ya hiyo mitaa 3875, sawa na asilimia 25.29 ya mitaa yote nchi nzima. Robo ya mitaa ya Tanzania ilichukuliwa na Chadema. Robo ya mitaa ya Chadema. Nazungumzia miaka 10 iliyopita. Sasa ukijumlisha kwa hiyo ya CCM na Chadema, jumla yao ilikuwa asilimia 92 ya mitaa yote nchini. Asilimia 8 iliyobaki walichangia hivyo vyama vingine. Sawa sawa. Tukaenda kwenye uchaguzi wa 2019, miaka mitano baadaye. Miaka mitano baadaye, kwenye uchaguzi ule wa 2019 CCM kulikuwa na vijiji 12,262. CCM walipata vijiji, wenye viti wa vijiji 12,260, asilimia 99.9 ya nafasi zote. Walikosa vijiji viwili tu nchi nzima. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwenye mitaa kulikuwa na mitaa 4263. CCM ilipata mitaa yote 4263, asilimia 100. Sawa sawa. Hiyo ni miaka mitano baada ya kuwa tumepata robo ya mitaa. Tunaelewana? Chadema ilipata ngapi 2010? Hata kutajwa haijatajwa. Haijatajwa kwamba hao wenye viti wawili walikwenda wapi. Haijulikani. Yaani haifai hata kuandikwa na kwenye taarifa rasmi. Hiyo ni 2019. Mwaka jana sasa. Mwaka jana kulikuwa na vijiji vilivyofanya uchaguzi 12,271. Vijiji 12,271. Kati ya hivyo CCM walipata vijiji 12,150, sawa na asilimia 99 ya vijiji vyote. Chadema ilipata vijiji 97 nchi nzima, ambayo ni sawa na asilimia 0.79.
Kumbuka miaka 10 iliyopita tulikuwa na 1754. Mwaka jana hatukufikisha 100, tumefikisha 97, asilimia 0.79 kutoka asilimia 15. Kwenye mitaa, kwenye uchaguzi wa mitaa mwaka jana kulikuwa na mitaa 4264. Katika hiyo mitaa CCM walipata mitaa 4213 au asilimia 99 ya mitaa yote, na sisi Chadema tulipata mitaa 36 au asilimia 0.84. Miaka 10 iliyopita tulikuwa na asilimia 25.29. Mwaka jana tulikuwa na asilimia 0.84 ya mitaa. Kitu gani kimetokea tangu mwaka 2014? Kama ukitaka kuamini maneno ya CCM ni kwamba kutoka mwaka 2014 kuja hapa tulipo, wanachama na viongozi wa Chadema wamesahau kujaza fomu, wamesahau kujaza fomu, wamesahau kuandika majina yao, wamesahau kuandika majina ya chama chao, hawajui kwamba kuna mahitaji ya muhuri kwenye fomu za uteuzi, hawajui kusoma wala kuandika, na makosa mengine ya aina hiyo. Hizo si ndio sababu ambazo tumeshindiwa uchaguzi? Tumeshindwa uchaguzi kwa sababu watu wetu ukiwalinganisha na miaka 10 iliyopita, watu wetu leo ni wajinga zaidi kuliko walivyokuwa miaka 10 iliyopita. Hawajui kusoma, hawajui kuandika majina, hawajui kuandika majina ya chama chao, hawajui kwamba kunahitajika muhuri na vitu vya aina hiyo. Hizo chaguzi mbili, 2019 na 2024 mwaka jana, zimekuwa na rekodi ya wagombea kuenguliwa, wagombea wa Chadema na wa vyama vingine kuenguliwa, na wanaenguliwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Hawajui kuandika majina yao na vitu kama hivyo. Na kwa sababu hawajui kuandika majina yao na majina ya chama na kadhalika, hawastahili kuwa wagombea, ndio maana mmeenguliwa. Hata nyie mlioshinda 2014 mlishinda mitaa mingapi hapa? 2014, 14 sio 24. Hiyo hiyo mlioshinda. Kama mmeisahau haidhuru. 19. Kwa hiyo kama mlishinda mitaa 19 miaka 10 iliyopita, badala ya kuwa werevu zaidi mmerudi kwenye umbumbumbu, hamjui hata kuandika majina. Jimboni kwangu Singida Mashariki 2014 sisi tuna vijiji 50, tulishinda vijiji 47 kati ya 50 tulishinda 47. Mwaka jana kwa sababu nilizozitaja hatukushinda hata mmoja. Hata Sasa ndugu zangu, tunafahamu kwa sababu sisi sio wajinga, tunafahamu kwamba watu wetu wa leo ni werevu zaidi kuliko walivyokuwa 2014. Tumepanuka fikra na elimu kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ukweli ndio huo. Tuna watu werevu zaidi kuliko miaka 10 iliyopita. Mwaka jana mliweka wagombea wote nafasi zote zinazogombaniwa hapa Kibamba, hauna kosa? Wote. Na sehemu kubwa walienguliwa, hauna kosea? Mkatumia nguvu kubwa kuwarudisha, wakarudishwa baadhi. Halafu siku ya tarehe 27 mkashughulikiwa vizuri zaidi. Matokeo yakatangazwa kwa mitutu ya bunduki, au nakosea? Kwa mitutu ya bunduki. Sasa ndio maana hamna mwenyekiti wa mtaa hata mmoja, au nakosea? Au mnao? Hamna hata mmoja. Sio kwa sababu mmekuwa wajinga kuliko mlivyokuwa miaka 10 iliyopita, ni kwa sababu sasa hivi ili tushinde uchaguzi inabidi tuwe na bunduki kama wao. Katika mazingira ya uchaguzi ya sasa, ili tushinde uchaguzi inabidi tuwe na bunduki kama wao, ili wasiweze kutumia bunduki zao kuingia vituoni kwa nguvu na kuchukua masanduku ya kura kwa nguvu. Kama na sisi tukiwa na bunduki, hiyo nchi itakuwaje? Hiyo nchi itakuwaje mashehe? Kutakuwa na pakukaa, pa kushika hapa. Ndivyo wanavyotaka. Sasa hali ndivyo ilivyo nchi nzima. Nchi nzima. Hakuna mahali penye afadhali. Hakuna mkoa wenye afadhali. Hakuna wilaya yenye afadhali. Hakuna jimbo lenye afadhali. Ni nchi nzima. Wanaiba uchaguzi. Ukiona wanaiba nchi nzima, ujue wizi umeamuriwa Ikulu. Kama isingekuwa Ikulu, isingekuwa ni nchi nzima. Ukiona polisi nchi nzima wanashiriki kwenye kuiba uchaguzi, wanashiriki kujaza kura za uongo kwenye masanduku, wananyakua masanduku, ujue imeamuriwa Ikulu. Ukiona watendaji wanaengua wagombea wa upinzani nchi nzima, ujue imeamuriwa Ikulu. Kwa haya matatizo ya uchaguzi wa sasa, huu uchafu wote huu unaamuriwa Ikulu. Majeshi yanatekeleza amri za Ikulu, si ndio amiri jeshi mkuu wao? Sasa hayo ndio mazingira ya uchaguzi wa sasa. Tukiendelea hivi namna hii, inabidi na sisi tutafute bunduki. Sasa hiyo nchi itakalika? Hiyo nchi itakalika? Wanataka twende huko. Ndio maana tumesema, kamati kuu yetu ilisema mwaka jana, na mkutano mkuu umeelekeza tutekeleze mwaka huu, mwezi uliopita, kwamba Bila kufanya mabadiliko ya utaratibu huu wa uchaguzi unaotulazimisha na sisi tuanze kufikiria kutafuta bunduki, bila kuufanyia marekebisho utaratibu huu, tufanye tunavyoweza kufanya, tuzuie uchaguzi, sio tususie. Mkutano mkuu haukusema tususie, umesema tuzuie usifanyike, usifanyike. Usipofanyika kutakuwa na balaa nchi hii. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa. Hilo sekeseke lake litakuwa kubwa, na out of hilo sekeseke tutapata mabadiliko. Tutapata mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili turudi kwenye chaguzi za kweli. Inabidi tuingie kwenye hilo sekeseke, inabidi tuingie kwenye hiyo mshike mshike, na itakuwa mshike mshike kweli kweli, ili tutafute utaratibu bora zaidi, turudi kwenye chaguzi za kweli. Tusipofanya hivyo, tukienda kwenye uchaguzi tena kama wanavyofikiria watu fulani, watu wengine, tukienda kwenye uchaguzi wa Oktoba, kwa nyie mnaopenda sana kwenda, niambieni mnategemea nini? Mnategemea nini? Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kwa nafsi zetu, tuwe wa kweli kwa Mungu wetu. Mnategemea nini mashehe? Kwa utaratibu huu mnategemea nini? Kwa hiyo hoja ya msingi ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi ni kwamba uchaguzi wa sasa hauwezekani tena kwa mazingira ya sasa. Hauwezekani tena. Kama hauwezekani tena, Mungu hajasema tulale tuombe. Mungu amesema nchi ni ya kwetu, tuifanye nini? Tuifanye nini? Tuipiganie. Nchi huwa zinapiganiwa. Au Nyerere hakupigania nchi hii? Kama Nyerere aliipigania na sasa imenyakuliwa na manyang'au, inabidi tuipiganie. Inabidi tuipiganie. Kama kweli tunaitaka, kama kweli tunasema hii nchi ni yetu, inabidi tuipiganie. Tunaipiganiaje? Kwa kuhakikisha kwamba tuna mfumo bora zaidi wa uchaguzi. Sasa hiyo ndio hoja ya msingi, hiyo ndio sababu ya msingi. Hakuna namna nyingine yoyote isipokuwa kukabiliana na haya manyang'au, kupambana nayo na kuzuia uchaguzi. Yakizuia uchaguzi, hii kelele itakuwa kubwa, hawataiweza, kwa sababu itakuwa ni kelele sio ya Tanzania tu. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukiulizwa kwa nini nyie, kwa nini mnasema no reform no election, uwe na sababu ya kueleza kwa ufasaha. Ni ngumu, inahitaji uende chuo kikuu kuzungumza niliyozungumza. Nani asiyeyafahamu haya? Tunaelewana? Sasa utaulizwa hivi, kwani shida ya utaratibu wa sasa wa uchaguzi ni nini? Watauliza, aidha utaulizwa na watu wabaya au utaulizwa na watu wema wanaotaka kujua kwa nini tumebadilisha msimamo, tumekuwa na msimamo mkali namna hii.
Kwa nini? Kuna shida gani na utaratibu huu wa sasa? Si lazima uwe na hoja hizo? Lazima uweze kuzijibu. Wewe ni kiongozi, lazima uwe na majibu. Kuna shida gani ya mfumo wetu wa uchaguzi wa sasa? Sasa jibu lake, jibu rahisi na la kweli kabisa. Jibu rahisi na la kweli kabisa ni kwamba mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa CCM. Ulitengenezwa na CCM, unasimamiwa na CCM, unaifaidisha CCM, unaumiza demokrasia, unaumiza vyama vya upinzani, na kwa sababu hiyo unaumiza Watanzania. Ni mfumo wa CCM. Kwa nini? Ukianza na uchaguzi mkuu, si unasimamiwa na tume? Si unasimamiwa na tume? Huo uchaguzi mkuu unaosimamiwa na tume, hiyo tume yote ni tume ya rais, inateuliwa na rais yote, mwenyekiti, makamu na wajumbe watano, wote wanateuliwa na rais. Mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji mkuu wa tume anateuliwa na rais. Wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo wanaosimamia uchaguzi, hao wakurugenzi ni wateule wa rais. Na wote hao ambao ni wateule wa rais wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Maana yake ni nini? Rais ana uwezo wa kuwaondoa kazini saa yoyote, kwa sababu yoyote au bila hata sababu. Mnanifahamu? Kwa kwenye uchaguzi wanaanza kuulizana, nikitenda haki wapinzani wakashinda, rais atanionaje? Rais atanionaje? Nitapoteza ukurugenzi. Na mnajua ukurugenzi ni utajirisho, au sio? Ukurugenzi wa halmashauri ni nini? Ni utajirisho, ni fursa za wizi wa fedha za wananchi. Wanatajirikia wizi wa fedha za wananchi kwa sababu wao ndio wanaozishikilia. Kwa sababu hawataki kuachia fursa za aina hiyo, inabidi watunyonge kwenye uchaguzi. Chini ya hao wakurugenzi ni wale watendaji wa kwenye kata, si mnawafahamu? Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wote ni watumishi wa TAMISEMI, wote wameteuliwa na Tume ya Utumishi, na Tume ya Utumishi imeteuliwa yote na rais. Na wale wanaambiwa na wakurugenzi wao, ukipoteza kata huna kazi, ukipoteza kijiji huna kazi, ukipoteza kituo, kama wewe unasimamia kwenye kituo, mwalimu au nani, utafukuzwa kazi. Na watu wanapenda kazi, ajira ni ngumu siku hizi, wanatetea ajira zao kwa kunyonga haki kwenye uchaguzi. Kwa mfumo mzima ule ni mfumo wa rais. Hilo la kwanza. La pili, huo mfumo huo hautendi haki hata kidogo. Hautendi haki. Namna gani? Watu huwa hatujiulizi haya majimbo ya uchaguzi yakoje. Huwa hatuulizi maswali kama haya. Tunafikiria sijui yametengenezwa na Mungu, au tunafikiria hii tume inatengeneza kwa nia njema tu. Sasa fikiria, nyie watu wa Dar es Salaam, hii Dar es Salaam ndio mkoa wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa mwingine wowote wa Tanzania hii.
Mnanielewa? Dar es Salaam peke yake, idadi ya wapiga kura wa Dar es Salaam waliopiga kura uchaguzi mkuu uliopita 3,427,000. Hiyo idadi ya wakazi wa Dar es Salaam walioandikishwa kupiga kura iko sawa na wapiga kura walioandikishwa Rukwa, Katavi, Songwe, Njombe, Iringa, Pwani. Mikoa sita hiyo niliyoitaja, kwa ujumla wao wapiga kura wake wanalingana na wapiga kura wa Dar es Salaam peke yake. Dar es Salaam ina majimbo mangapi? 10. Hiyo mikoa sita yenye wapiga kura sawa na Dar es Salaam ina majimbo 37. Ina majimbo 37. Kwa nini? Kwa nini? Wewe ukipiga simu, ukipiga kura hapa Dar es Salaam ili mshinde jimbo la Kibamba, inabidi mpige kura watu 342,000. Haya majimbo mengine ya hiyo mikoa mingine watu 93,000 tu. Hiyo haki iko wapi? Na mbunge analipwa mshahara ule ule, awe na watu 478,000 kama Watemeke, analipwa mshahara sawa na mwenye watu 11,000 wa jimbo lolote la Zanzibar. Wastani wa wabunge wa Zanzibar, jimbo moja watu 11,000, wapiga kura 11,000. Mbunge wake analipwa milioni 16 sawa na mbunge wa Temeke mwenye watu 478,000, na posho sawa na marupurupu sawa. Huo usawa ni usawa wa aina gani huo? Mfumo wa uchaguzi hauna usawa. Ukiwa Zanzibar, ukienda Zanzibar, ili uandikishwe kupiga kura Zanzibar, lazima uonyeshe kwamba umekaa Zanzibar mfululizo kwa miaka 3. Kama umekaa Zanzibar miaka 2 na miezi 11, uandikishwe kupiga kura Zanzibar. Ukitoka Zanzibar ukaja Dar es Salaam, si wanaandikisha sasa hivi? Mzanzibari anayetoka Zanzibar leo akafika hapa jioni hii, kesho akienda kuandikishwa, ataandikishwa mpiga kura. Akirudi kwao inabidi athibitishe ni mkazi wa kule wa miaka 3 mfululizo. Huo usawa uko wapi? Huo usawa uko wapi? Tatu, wanaandikisha wapiga kura sasa hivi, au sio? Nani anayejua wanaandikisha watu wangapi? Nani anayejua? Maneno watu pekee wanaojua ni tume yenyewe. Hiyo tume ya CCM. Tume ilisema hivi kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, idadi ya waliopiga kura za ubunge nchi nzima ni watu 10,900,000 na ushee. Halafu tume hiyo hiyo ikachapisha matokeo ya uchaguzi wa wabunge kila jimbo nchi nzima. Ukijumlisha hayo matokeo ya nchi nzima, 2,256,000 ni wa CCM. Hizo kura zimepewa CCM. Kura hewa. Na sisi Chadema tumebarikiwa kura 148,000. Hewa. Tunaelewa? Sasa ukiongeza kura milioni 2 hewa, umeongeza ruzuku ya CCM, umeongeza viti maalum vya CCM. Tunaelewa? Kwa sababu ruzuku inagawanywa kwa chama chochote kilichopata 5% au zaidi ya kura za wabunge. Unaelewa? Na vilevile viti maalum vinagawanywa kwa chama chochote kilichopata 5% au zaidi ya kura za wabunge. Sasa kwa mujibu wa tume, sisi Chadema wale mnaoita COVID-19 kwa nini? Si kwa sababu ya COVID-19. Kwa mujibu wa tume, hao COVID-19 walitokana na kura 2,204,000 za Chadema. 2,204,400 zimetoa wabunge 19 wa Chadema. Sasa fikiria kura 2,056,000 za CCM hewa zimetoa wabunge wangapi wa viti maalum wa CCM ambao kama zisingekuwepo wasingekuwepo, watakuwa si chini ya 15. Kwa hiyo mfumo wa uchaguzi wa aina hiyo unafaa? Unafaa? Na sio hayo tu, tuzungumze uteuzi wa wagombea, tunavyoenguliwa kwenye uchaguzi. Na hakuna uchaguzi mkuu nchi hii umepita bila tume kuengua wagombea wa upinzani. Haijawahi kutokea. Kama ambavyo Mungu hajawahi kuacha kuleta jua kila asubuhi, haijawahi kutokea tume ya uchaguzi ya nchi hii isiengue wagombea wa upinzani, na haijawahi kutokea tume ikaengua mgombea mmoja wa CCM. Haijawahi kutokea. Wanaokosea huwa ni wapinzani tu. Naelewana? Na nani wanaofanyiwa fujo kwenye kampeni za uchaguzi? Nani wanaopigwa na polisi wakati wa uchaguzi? Nani wanaopelekwa kwenye kamati za maadili ili kwenda kufungiwa wasifanye kampeni? Na mawakala wa nani ambao ikifika kuapishwa mawakala inakuwa shida? Na ni nani wanaoingiza kura za uongo kwenye vituo? Mapolisi, walimu, nani au wasimamizi wa uchaguzi wote, serikali CCM takataka hiyo. Na kina nani wanaotangazwa wameshinda hata kama hawajashinda? Nani wanaotangazwa washindi kwa mitutu ya bunduki? Na huwezi kwenda mahakamani unakuta ni wale wale, ni wale wale. Sasa yote hiyo inaendelea mpaka lini? Mnataka iendelee mpaka lini? Mnataka iendelee mpaka lini? Ndio maana tunazungumza no reform, no election. Mnanifahamu? Sasa hoja yangu nina hoja mbili za mwisho.
Ya kwanza ni kama hali ndio hiyo, ni mabadiliko gani tunayoyahitaji? Kwa sababu mtaulizwa, au sio? Lazima muwe na majibu. Ehe. Kwa hiyo mnataka nini? Mnataka iweje? Mnataka iweje? Ukiulizwa mnataka iweje, lazima uwe na majibu. Majibu yake ni nini? Ni mabadiliko gani tunayoyataka? Sasa kabla sijayaorodhesha, nataka niseme neno moja muhimu hapa. Haya marekebisho tunayoyataka ni marekebisho ambayo yalianza kuzungumzwa tangu mwaka 90, 91, kabla Chadema haijaanzishwa. Mabadiliko nitakayoyasema yameanza kuzungumzwa kabla Chadema, yamezungumzwa kwenye tume ya Nyalali mwaka 91, yamezungumzwa kwenye tume ya Kisanga mwaka 98, yamezungumzwa kwenye tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003, yamezungumzwa sana na tume ya Warioba 2013. Kwa hiyo sio mabadiliko ambayo hawajawahi kuyasikia. Ni mabadiliko ambayo wameyasikia kwa zaidi ya miaka 30. Na wameyasikia kutokana na hizo tume walizozianzisha wenyewe. Mnanielewa? Sasa hiyo ni eneo moja. Haya mabadiliko tunayoyataka yametokana na tume hizo za serikali, zote zilianzishwa na rais. Rais Mwinyi tume ya Nyalali, Rais Mkapa tume ya Kisanga na Mark Bomani, Rais Kikwete tume ya Jaji Warioba. Lakini vile vile ni mabadiliko ambayo yamependekezwa na watazamaji wa chaguzi zetu toka mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa yoyote ya watazamaji wa kimataifa wa uchaguzi toka mwaka 95 wamezungumzia haya mabadiliko yanayohitajika ili kufanya chaguzi za nchi yetu kuwa chaguzi huru na za haki. Hatuzungumzi kitu ambacho hawajawahi kukiambiwa na watu wengine. Wameambiwa na watazamaji wa kimataifa na watazamaji wa ndani. Na vile vile sisi wapinzani tumeyazungumza haya maswala tangu miaka ya 90, tangu mwanzoni kabisa. Kwa sio mambo mageni, ni mambo ambayo tumeyapigia kelele miaka yote na wameyakataa miaka yote. Ni mambo gani haya? La kwanza, tume. Si tunaimba hapa tunataka tume huru. Hiyo tume huru iweje? Namba moja, isiwe tume ya rais. Rais asiwe na mamlaka ya kuiteua. Mnanifahamu? Mungu hajasema ukiwa rais lazima uwe na nini? Lazima uwe na uteue tume. Mungu hajasema hivyo. Ni katiba tu walioandika wenyewe. Rais asiteue tume. Moja. Pili, rais asiteue mtu yeyote anayesimamia uchaguzi. Hawa wakurugenzi hawa. Tatu, rais asiwe na mamlaka na mtu mwingine yeyote anayesimamia uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia mwalimu huyo mtu anayesimamia kwenye kituo mpaka mwenyekiti wa tume, rais asiwe na mamlaka nao. Akiwa na mamlaka nao atawaingilia. Atawaingilia. Nafikiri haiwezekani? Inawezekana. Ni kubadilisha katiba tu. Wanaosimamia uchaguzi, tume yenyewe isiwe tume ya rais, Na watumishi wake wengine wote wawe wanaajiriwa na tume yenyewe, na kama wamekosea wanahitaji kufukuzwa, wafukuzwe na tume yenyewe. Wawe ni watumishi wa tume. Kumbuka tume yenyewe sio tume ya rais na sio tume ya Chadema, sawa? Ni tume huru. Tume huru kwa maana kwamba haiwezi kuingiliwa na rais au na mtu mwingine yeyote, na watumishi wake wote hawawezi wakaingiliwa vile vile. Kenya mpaka kwenye ngazi ya diwani, yule anayesimamia uchaguzi wa diwani ni mwajiriwa wa tume wa kudumu. Sisi wafanyakazi wote wanaosimamia uchaguzi ni watumishi wa TAMISEMI, na kwa sababu ni wa TAMISEMI wako chini ya Mohamed Mchengerwa, au sio? Mkwe mwenye kifua kipana, si ndio hivyo? Watatendaje haki? Kwa hiyo tume. Pili, majimbo ya uchaguzi lazima yawe sawa kwa idadi ya watu. Kwa idadi ya watu. Majimbo ya uchaguzi huwa yanatengenezwa kwa ajili ya binadamu, hayatengenezwi kwa ajili ya ng'ombe au wanyamapori au misitu, wanatengenezwa kwa ajili, na kwa sababu binadamu wote ni sawa, kila jimbo lazima liwe na idadi ya binadamu walio sawa. Mnanielewa? Sasa maajabu ya nchi hii ni kwamba kwenye hili la majimbo yenye idadi sawa, katiba yetu ndivyo ilivyokuwa inasema tulipopata uhuru mwaka 61, na iliendelea kusema hivyo mpaka mwaka 92 wakati tunaingia vyama vingi. Kwa majimbo ya kuanzia mwaka 61 mpaka 91 yalikuwa yanatengenezwa kwa kanuni ya usawa wa idadi ya watu. Wakati tunaingia vyama vingi, wakaondoa hicho kifungu, wakaweka nini? Tume inapotengeneza majimbo sasa inaambiwa iangalie miundombinu na jiografia. Nini hali ya kijiografia? Hali ya kijiografia ni nini, mwenyekiti? Iangalie milima, pwani, Dar es Salaam kuna bahari, Rufiji kuna mto, huko Serengeti kuna mapori na wanyamapori. Yaani ndio mambo ya kuangalia kutengeneza majimbo ya uchaguzi wa binadamu. Akili ipo? Huangalii binadamu, unaangalia nini? Nahitaji kurudi kwenye tume iangalie binadamu na iangalie binadamu kwa usawa wao. La tatu, daftari la wapiga kura linabidi liandikishwe upya ili kuondoa uchafu wa mamilioni ya wapiga kura hewa waliopo sasa hivi. Ukienda Kenya, kama we ni Mkenya, Mkenya yeyote anayetaka kujua, anayetaka kuchunguza kwenye seva, majina yote ya wapiga kura yanahifadhiwa kwenye seva, kwenye makompyuta makubwa kabisa. Mtu yeyote raia wa Kenya ana haki ya kufunguliwa kwenye hayo maseva ya tume kuchunguza wapiga kura walioko mle. Sisi kwetu si ruhusa. Unasubiri tume ikuambie wameandikisha wangapi. Ndio maana wanaweza kuingiza mamilioni ya wapiga kura fake. Daftari la wapiga kura liandikishwe upya kwa mujibu wa majimbo ya uchaguzi.
Hilo la ngapi nimesema? La tatu, sio? Au la nne? La tatu. La nne, kusiwe tena kwenye sheria zetu, kusiwe tena na utaratibu wa kuengua wagombea kwa sababu zisizokuwa za kikatiba. Kama ni kuenguliwa, uenguliwe kwa sababu huna sifa za kikatiba tu, sio raia, sio raia, sio raia. Tunasema na nini lazima? Wewe sio raia wa Tanzania, utaenguliwa. Hujafikisha miaka 21 unagombea ubunge, utaenguliwa. Hujafikisha miaka 41 unagombea urais, utaenguliwa. Lakini sijui umeandika jina vibaya, au sijui muhuri umekosekana, au kiapo chako hakiko sawa sawa, hayo yote yasiwe sababu ya kufanya nini? Ya kuengua wagombea. Sheria iseme hivyo, ili huu ushenzi huu wa watu kuenguliwa bila sababu ukome. Hilo la ngapi? Hilo la ngapi? La tano, hatutaki tena kufanyiwa vurugu kwenye kampeni. Hatutaki tena kufanyiwa vurugu kwenye kampeni. Na ili kukomesha kufanyiwa vurugu kwenye kampeni, lazima kuwe na dawa ya mapolisi na usalama wa taifa na wengine wanaobeba bunduki wanaokuja kutufanyia vurugu kwenye nini? Na sheria iseme wakifanya vurugu hao wanaobeba bunduki kuwe na uwezo sio tu wa kuwashtaki, vile vile kuwalipisha fidia kwa makosa wanayoyafanya pamoja na kuwafukuza kazi. Hilo ni la ngapi? La sita, hizi mbinde za mawakala. Hivi huwa tunakula kiapo cha mawakala cha nini? Kinaitwa kiapo cha siri. Kuna siri gani inayohitaji kutunzwa kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura? Kuna siri gani? Huwa hawapi si wanatakiwa wapi makaratasi ya matokeo? Kuna siri gani ambayo inatakiwa itunzwe kwa kiapo? Kwa habari ya viapo vya mawakala ifutiliwe mbali. Ukiandikiwa barua ya chama chako cha siasa kwamba wewe ni wakala, unakuwa wakala. Biashara inaishia na nini? Na chama. Sawa sawa. Na kwenye kura feki, kwenye kura feki, namna ya kufunga huu ujinga huu wa kura feki ni sheria iseme hivi: kura zikiongezeka kuliko zinazotakiwa, hayo matokeo ni batili, yasitangazwe. Sawa sawa. Na ili msimamizi wa uchaguzi atangaze matokeo, lazima wagombea wote wakubali. Wasipokubali matokeo yatangazwi, twende mahakamani. Ukisema matokeo yasitangazwe, si wanataka watangazwe? Si wanataka watangazwe? Wakifanya uchafu, tutagoma kusaini, tutaenda mahakamani, tutaenda kuamuliwa na mahakama. Sawa sawa. Ukiweka hiyo, manake utaratibu wa sasa hivi unasema usipo saini haizuii nini? Kusaini iwe ni sharti la kutangaza. Tukipata hilo, hawatatuletea fujo. Wakituletea fujo hatutasaini. Tusiposaini matokeo hayatangazwi, tunaenda kuamuliwa na mahakama. Hayo maeneo 8 au 9 au 10 ndio maeneo ambayo tunataka, ndio maeneo ya msingi. Matatizo yetu ya uchaguzi yote yako pale, yako kwenye hayo niliyoyasema. Tunataka yabadilishwe.
Sasa hawatakubali kuyabadilisha kwa kutusikiliza tu. Inabidi tuingie kazini. Sawa sawa? Inabidi tuingie kazini. Hii habari hii iende nchi nzima. Tuipeleke nchi nzima. Tuunganishe watu wote. Na mimi nimependekeza, nafikiri ni jambo jema, kwa kuzingatia historia ya mageuzi katika nchi za Kiafrika, taasisi za kidini, ye mashehe, taasisi za kidini ni muhimu sana. Ukienda Kenya, Kenya wana katiba nzuri sana. Ndio maana Rais Moi nani huyu Uhuru alitaka Ruto asitangazwe. Sisi mnafahamu? Tume ikamwambia hamna, we rais ndio hatutaki. Akapeleka Baraza la Usalama la Taifa kwenda kuwaelemea, wakamkatalia. Hana lolote la kuwafanya. Sawa sawa. Sasa Kenya imepata hiyo katiba nzuri kwa mchango mkubwa wa taasisi za Kikristo na taasisi za Kiislamu. Baraza Kuu la Waislamu la Kenya linaitwa SUPKEM. Walikuwa mstari wa mbele kwenye mageuzi. Waliacha kuwa Waislamu. Ukienda Kenya ukazungumza hadithi ya mageuzi, Wakenya watakwambia katika watu waliochangia wakubwa moja moja, Askofu Timothy Njoya, askofu mkuu wa Afrika Mashariki wa kanisa la Kipresbiteri, Presbyterian Church. Watakwambia Askofu John Henry Okulu, askofu wa kanisa la Kianglikana Kenya. Na mmoja wapo aliuawa na watu wa Moi kwa sababu ya mageuzi. Alexander Kipsang Muge, tengenezewa ajali, askofu wa kanisa Anglikana. Na wengine. Taasisi za kidini zilikuwa mstari wa mbele. Mnanielewa? DRC hapa si walimuondoa Kabila? Kwa nini? DRC ni Wakatoliki kweli kweli. Na askofu mkuu wa Kinshasa na kardinali wa Kongo Monsengwo Pasinya ndio alikuwa kiongozi wa upinzani. Kardinali Monsengwo Pasinya. Sisi maaskofu wetu wanajificha, sasa hii itakuwaje? Hii itakuwaje? Kardinali Monsengwo Pasinya aliongoza mageuzi Kongo, alikuwa ndio rais wa mkutano mkuu wa kitaifa wa katiba mpya. Kardinali alipungukiwa heshima Vatican, na walipoanzisha bunge la mpito akawa ndio rais wa bunge la mpito la kidemokrasia. Alipungukiwa Ukristo wake. Askofu Tutu wa Afrika Kusini, Askofu Tutu aliyekuwa anaongoza maandamano na mavazi ya kiaskofu, yale makanzu yale makofia yale, tunafahamu. Askofu na kofia lake lile, yuko mbele ya maandamano, polisi atamgusa nani? Atamgusa nani? Tunataka viongozi wetu wa kidini wahangaike na sio tuna roho zetu, wahangaike na njaa za miili yetu vile vile, au sio? Wahangaike na nini? Na njaa za miili yetu, kwa sababu tukiwa na njaa za miili hatutasikiliza mambo yao ya kiroho. A hungry man is an angry man, Bob alisema hivyo, sio?
Tukiwa na njaa tutasikiliza? Hatutasikiliza. Kwa hiyo kwenye no reform no election lazima tuwafuate viongozi wetu wa kidini. Tusiwaogope, tuwaambie viongozi wetu wa kidini hatuna haki na Mungu ni wa haki, au sio? Mkiongoza harakati za kudai haki, mtakuwa mnafanya kazi ya Mungu vile vile. Zimeandikwa haki huinua taifa. Si hivyo? Kwa tuwaambie viongozi wetu wa kidini, mko wapi wakati tunaonewa? Mnaambiwa msishiriki kwenye mambo ya siasa. Wakiiba uchaguzi wanawaita kwenda kuwaapisha, wanawaita kwenda kuwaombea ili muwape upako kwa wizi wao. Nasema uongo? Tuwashirikishe viongozi wetu wa kidini, tusiwaogope, tunawaheshimu. Kila siku ya Jumapili na Ijumaa tunaenda kuwasikiliza, au sio? Tuwaambie viongozi wetu, tuongozeni kwenye haya vile vile. Tuwaambie kama kwenye kile kitabu mnakifahamu nyie mnaosoma Biblia, tuwaambie na hili linawahusu, inukeni, inukeni. Sawa sawa. Sasa sio viongozi wa kidini tu, tuwafuate na taasisi za kijamii, tuwafuate waandishi wa habari, tuwafuate wanafunzi, tuwafuate wasiokuwa na ajira, tuwaambie na hii inawahusu vile vile, inukeni. Tukifanya hivyo kitanuka, hakitafaa na watatusikiliza, na tutatembea na dunia hii, kwa sababu kwenye mapambano haya tunahitaji msaada wa marafiki zetu wa duniani. Sawa sawa. Tukawaambie hao wanaoleta pesa kwa hii serikali ya kidhalimu hii, tukawaambie na hili linawahusu vile vile, tusaidieni tuwe nchi yenye chaguzi huru na za haki. Kila uchaguzi, Tume ya Uchaguzi na Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hii zinawaalika taasisi za kimataifa kuja kutazama uchaguzi. Kila uchaguzi. Kwa vile wanawaalika, wanatambua umuhimu wao, au sio? Tuwaambie hao wanaoalikwa, ziambieni serikali zenu, kama wakiona kuna uchafu huu unaendelea, wasilete hela, kwa sababu zikiletwa zinatuumiza, si ndio ukweli? Zina msaada gani kama sio kuliwa tuna hao? Tukifanya hivyo, ndugu zangu, mimi naamini tutapata mabadiliko tunayoyataka. Na tukipata mabadiliko tunayoyataka, hayo yote yakifanyika hayo, uchaguzi hautafanyika Oktoba. Hautafanyika. Hayo yote mpaka yakamilishwe hayo niliyoyasema, uchaguzi lazima utaahirishwa. Na ni sawasawa uchaguzi uahirishwe ili tutengeneze hii misingi kwanza. Nchi haitakimbia, nchi haitakimbia, nchi haitaisha, si itakuwepo. Tuweke mambo sawa, tutashiriki uchaguzi. Tutaenda wapi kwa? Tutaenda wapi? Tukijibana hapa sawa sawa kwenye huu mwaka huu wenyewe, tukijibana sawa sawa hapa, tukapambana sawa sawa, kikanuka kweli kweli, Tutapata angalau, na hii ni kwa uchache, tutapata kwa hesabu zangu. Sasa hesabu zangu msifikirie ni hesabu za nani, ni hesabu zangu za haraka haraka. Tutapata angalau miaka miwili ya kuyaweka yote haya sawa na kujiandaa na uchaguzi. Mnanifahamu? Kenya walipopata katiba yao 2010 walijiwekea miaka miwili, miaka miwili sio mitatu. Walijipa miaka miwili kuweka mambo yote sawa yanayohitajika na katiba mpya, ndio wakaenda kwenye uchaguzi. Sasa na sisi mambo yetu yameharibika sana sana, hakuna palipo na jema hata pamoja. Itachukua muda kuyaweka sawa. Msiogope, msiambiwe kwamba nyie mnataka CCM ibaki madarakani zaidi ya nani. Kama lengo ni kutekeleza haya tunayoyataka, kusubiri miaka miwili au mitatu haitakuwa shida. Tumevurugwa mara ngapi? Tumevurugwa miaka mingapi? Kama tumesubiri, tumevumilia huu uchafu kwa miaka yote hii, tutashindwa kuvumilia miaka miwili au mitatu? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, ndugu zangu. Mbele tujipange. Kwa nini? Kwa mshike mshike. Itakuwa mshike mshike kweli kweli. Sawa sawa. Lakini msiogope, ndiyo njia ilivyo ya nchi huwa zinakombolewa hivyo hata. Unafikiri huwa zinakabidhiwa tu hivi? Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa sawa. Na watakieni kila la heri kwenye mapambano yajayo. Sasa ndugu zangu, nataka sasa nifanye, nishikie bwana. Nifanye kazi ya kuzindua ramani, michoro ya kitaalamu ya jengo la ofisi za chama jimbo la Kibamba kama itakavyokuwa baada ya ujenzi huu kukamilika. Sasa zile ramani zile za ambazo zinahitaji zina michoro michoro hivi na nini, hizo tunaziacha, sawa? Nataka niwaonyeshe picha. Si unajua wanachora na picha itakavyokuwa, sawa eh? Sasa ya kwanza ni hii hapa. Hii sasa ni ile inaitwa front elevation, ni muonekano wa mbele wa itakayokuwa ofisi ya chama Kibamba. Sawa sawa eh? Ni muonekano wa mbele. Na hii vile vile ni muonekano wa mbele. Hii ni side elevation, muonekano wa upande wa hilo jengo ni side elevation. Sasa sijui kama ni ya kulia au ya kushoto, lakini ni upande, ni muonekano wa upande wa hilo jengo. Upande wenyewe ni huu. Sawa sawa eh? Alafu Huu ni muonekano wa nyuma ya ofisi, ni rear elevation au back elevation, muonekano wa nyuma wa hilo jengo litakavyokuwa. Na huu vile vile ni muonekano wa pembeni wa hilo jengo. Na hii vile vile ni side elevation. Sasa nafikiri zingine zinajirudia rudia, zote zingine zinajirudia rudia, mtaziona kwa wakati wenu. Michoro ya kitaalamu iko hapa. Ukitaka kujua chumba cha nani kitakuwaje, michoro yake iko katika ramani zote hizi. Kutakuwa na vyumba vya ofisi kama alivyoeleza mwenyekiti. Kutakuwa na ukumbi wa mikutano wenye uwezo wa kuchukua watu 100. Kwa hiyo kazi iliyoko mbele, mnanisikia Kibamba? Kazi iliyoko mbele ni kuhakikisha hii michoro hii na hizi picha hizi zinageuka kuwa nondo, zege, matofali, mbao, vigae, vioo na madirisha, milango, nini ya ofisi yetu ya chama. Sawa sawa. Kazi kwetu. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti, naomba upumzike mwenyekiti, alafu mimi sasa niendelee. Naomba tukae tafadhali. Tumepata kibali cha kuanza ujenzi, na nilisema kwamba tunahitaji tofali ngapi za kuanzia msingi jamani? Kama mnakumbuka, tofali ngapi? Tofali ngapi? Tofali 5,000.